Sasa ukiitoa mimba ndani ya miezi mitatu, madaktari wanakuambia haifai. Wengine wanakuambia usimeze vidonge ikiwa na mwezi mmoja. Kama haijafikia mwezi mmoja ni vyepesi. Maana akijijua tu ameanza kutapika, anakwenda kutafuta vidonge. Sawa. Pia kuna hatari ya kuharibu kizazi, kujisababishia ugumba. Sawa. Wewe kumbe wewe Allah amekadiria una kayai kamoja. Hapo hapo umekamezea kidonge kikatoka. Baada yako unaanza kusema nini? Nimerogwa mimi. Mbona nyumbani watu wanazaa? Si ndio? Dada akiangalia dada ana watoto kama 20 tu, anasahau hadi majina yake. Akiangalia kaka yake ana watoto 7. Akiangalia huyu ana watoto. Afu yeye kumbe Allah alikuwa amekadiria apate yai moja. Afu ile yai moja kalibeti. Kwa sasa hivi wanabeti wazinifu. Wewe unazaa kweli? Twende tukabeti kwanza. Akipata mimba afu anaitoa. Afu ndo anafunga ndoa. Kama kubeti kwa manaswara Wasukuma. Anamjaribu ndani ya watoto na watoto wanne, eti anamjaribu kama anazaa. Watoto wangapi? Wanne. Alafu ndo wanafunga ndoa. Vitoto vinaenda shule. Eti unaona jitu zima eti linafunga ndoa. Wewe ulikuwa wapi unafunga ndoa gani? Na testi kama unazaa ndio kubeti. Usibeti kwenye mimba. Haramu. Baadaye wanakuja kuzaa vitoto vya kubeti tu ndio vingi. Wana halali. Vitoto vya kubeti havisikii. Vichwa vigumu. Nasallallahu salamata wal afia. Ukitaka kujihifadhi funga ndoa. Azai tamatta. Sawa? Kama azai muoa. Ndio maana kuna adabu na sunna kabla ya kuoa. Sawa? Hujaliendea jambo kwanza tizama watu unaoa. Sawa? Utizama nani? Sio kuchukua simu ukamtafuta mtu kesho tufunge ndoa. Sawa? Unaweza ukamuoa mchawi. Kila siku ukiamka umechoka wewe. Kumbe huko Tabora unalima. Kumbe huko wapi? Unalima. Tizama ni nani unamuoa, kumbe mwanamke ambaye ni mzinifu, atosheki. Sawa? Naanza kukwambia wewe hauna quwwatu rijal. Nakwambia wewe hudubatu thaubi. Sawa? Vitu kama hivyo, kwa sababu yeye kazoea. Si ndio? Ataona kwamba wewe ndio hivyo, la haula wala quwwata, maji mafupi. Nakwenda mwambia wewe una magonjwa hauna nini. Tazama mtu gani unafanya nini? Ukiacha hizi hatua hizi ambazo zimeelekezwa na sheria, lazima utajuta baadaye. Utaona mimi nimekosea. Sawa? Wewe ndio ulikosea mwenyewe. Sheria imekuonyesha, angalia, fadhfar bidhati din taribat yadaka. Sawa? Muoe mwanamke mwenye dini. Sasa mwenye dini nani? Alifika thanawi, aliyosoma mtawasita, tamjuaje? Hiya tatakhallaqu bi akhlaqi alhamida, mwanamke ambaye anakuwa anajipamba na tabia nzuri. Sawa? Lakini na wewe uwe na tabia nzuri, sio wewe jumba bovu unataka jumba lililokamilika. Ukiwa mkweli na Mola wako, ukawa na tabia nzuri, na wewe ukawa na dini aliyokuwa unamtaka wa dini, utampata. Lakini usiwe wewe muovu afu wataka mwema. Utaona mwanamke, baadhi ya wasichana wamedanga wewe, Yalla, amekwisha. Sasa hapa namtafuta ustazi. Kwa hiyo maustazi wanaoa vibovu. Ustazi washae kuona ustazi anwani. Allah ustazi. Huenda hapa mtu anamwangalia ustazi hapa, ustazi Anwali hapa, inshallah. Wakati huko alipopita amepita mikiki mikiki. Sasa mikiki imefikia ukomo wake. Sasa huyu anaswali sana, atanibadilisha. Ubadilike wewe. Na huo mtihani tulikuwa nao. Akikaribia kuolewa pale ndiye anatafuta niqabu, anawahi darasa, anasoma sana, akiingia msikiti ajifanya anasoma sana qiraa kizuri. Wewe ukitokea huko unasema huyu huyu ninaanguka hapa. Kumbe